WAENDAO vitani wathibitishwe afya. Umwambie Mungu leo nithibitishe afya, niingie kwenye kipimo, kuna ugonjwa wa mapafu, uponyaji uje hapa, niende kazini. Angalia pale Warumi 15:23. Lakini sasa kwa kuwa sina wasaa tena pande hizi, muda wa upande huu sina muda ukaa huku tena. Tuko pamoja? Huyu ni Mtume Paulo. Sina muda wa kukaa pande hizi tena, tangu miaka mingi. So I have been here for a long time, but now I have no more time to stay here. I should move from here to another area. Hello? To do what? To preach the gospel. Hallelujah, hallelujah. Kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Next verse now. Wakati wowote nitakaosafiri kwenda Hispania, nitakuja kwenu. So ninatakiwa kwenda Hispania. Hispaniola by the way. Nimekaa sana hapa kwenye huu mji. Labda umekaa sana hapa mjini Muheza. Na umekaa sana hapo ulipo. So now you have to move. Ufurahi kwenda mahali fulani. Sisi ni mitume wa sasa hivi. Bwana ametutuma kufanya kazi. Haleluya. Uko tayari kwenda kutumwa kufanya kazi ile ambayo Bwana amekutuma, lakini wewe hapo. Okay. Aha, aha, aha. Kwa maana nataraji kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa na ninyi. Niwaone, lakini pia mnisafirishe. Unatakiwa kunisafirisha na kusafirisha wengine. Sasa ili kunisafirisha mimi lazima nini? Eh? Fedha. So nitafika kwenu nipate kuwaona na kusafirishwa na ninyi, moyo wangu ushibe kwenu kidogo. Next verse. Ila sasa nitakwenda Yerusalemu nikiwahudumu watakatifu. Kwa nina kazi ya kwenda huku na huku kuwahudumia watakatifu. Baada ya hapo Hispania kuhubiri Injili. Kama Tanzania basi Kenya, Uganda, wapi na kuvuka mipaka. So sio tu Jerusalem. Yes, I'm a Jew. Ni Myahudi pale sawa, lakini ninatoka. Haleluya. Na kwenda Hispaniola, na kwenda Rumi, na kwenda huku na kule. Hii ndio kazi ya kanisa. Na nikija kwenu huko ninyi mtanisafirisha. Tungepeleka huduma kwa namna mbalimbali. Tungepeleka missionary, tungepeleka mitume, tungepeleka watu wakafanya kazi mahali fulani.